Ni aje wase, ni video ingine hapa hivi, niko kwa hii neighborhood inaitwa Brentwood Townhomes. Hapo niko na do job kitambo by the come States.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
One of my first jobs ilikuwa hapa kwa Walgreens. So na tuna fade away hapo hivyo, kuna apartment moja hapo hivyo iko next to Brentwood, inaitwa Summit on 7.
Maisha States, Maisha States.
Hiyo ndio nini inaitwa hivyo. So na fly hapa hivi, hizo mahouse ziko behind the scene hapa hivyo, na hiyo highway inaitwa Highway 7. So niko na do hapa hivi job kitambo, maybe about sijui 12, 13, 15 years ago nikam States. From a distance huko over on your left, hiyo ni Minneapolis downtown. Hatuko mbali sana. So naangalia hapo chini hiyo building, hiyo ni Walgreens. I used to work there a couple of years ago. Ilikuwa one of my first jobs in America. Kwa hiyo parking lot hapo kuna liquor store, unaona? Hiyo ni Highway 7. Alafu hiyo neighborhood iko behind kwa hii building, apartment building ya kubwa hivi hapo hivyo inaitwa Brentwood Townhomes. Karibu niishi huko pia, lakini singe qualify juu ya my income. Ndio tulianzia maisha huko by the way kitambo sana. Alafu kuna MGM liquor store. Alafu hapo tu mbele yake kidogo so kuna hiyo Walgreens, alafu hiyo apartment inaitwa Summit on 7. Ukiangalia hapo hivyo, hii ni liquor store hapa hivi inaitwa MGM. Sijui kama mnaiona. So niko doing job hapa hivi. Alafu at the same time niko naishi tu across Highway 7 on the other side. Hiyo ndio kama tip moja fa kujua. Ukihama huko States, make sure unaishi kwa hao ile iko to the nearest of your workplace. Umeona sasa? So hii barabara ina come on the scene inaitwa Hopkins Crossroad. Unaiona? Alafu hiyo highway hapo hivyo kwa intersection, hii the second one on your left inaitwa 5th Street North. So kuna 5th Street North, alafu hiyo ni Highway 7. Across kuna gas station inaitwa Speedway. Umeona sasa? Kuna snow kidogo covering, lakini horizon from a distance pale hivyo towards your left side, hiyo ni Minneapolis downtown. Sijui kama unaiona kwa horizon pale chini. Naona hapa hivi tuko American flag as usual. Naona flag ikipeperuka pale hivyo bila shida. So nikimove hivi across the Highway 7, hapo niko naishi hapo hivyo. Unaona kama across the street kuna inaitwa 17th Avenue kwa hii side nyingine ya highway. Alafu after hiyo intersection ya Highway 7 hapo katikati hapo kwenda hivi towards the left inaitwa Hopkins Crossroad. To the right inaitwa 17th Avenue North. So walikuwa nafanya pale Walgreens pale hivyo from a distance, kama in the middle of the footage. Unaona mahali hiyo school bus inaenda, hiyo yellow, the big yellow bus. Nikafanya job huko hivyo. Alafu nikimove towards the right side ya video. Kwa hiyo kuna kama ka strip mall hivi, kuna Jet Pizza, AFC Urgent Care, Hopkins. Alafu kuna LA Fitness on the other side. So nilikuwa naishi tu another street kama south kidogo inaitwa North 4th Street. So job ilikuwa North 5th Street North, alafu ingine ilikuwa North 4th Street. Hapo tu across the street by the way. So hapo tuko juu ya Highway 7. Hii ni Highway 7. At the same time towards the what hii kama on your left side, hiyo ni nini? Hiyo ni Hopkins Crossroad. On your right side, hiyo ni 17th Avenue North. Alafu hii barabara yenyewe hiyo ni inaitwa Highway 7. Umeona Minnesota Highway 7. So from a distance, hiyo hapo katikati ya apartment hapo hivyo. Hapo ni Hopkins, ukiangalia from a distance kuna water tank kama hiyo V-shaped hivi. Kuna hiyo apartment in the middle of the screen. I used to live there. So hapo hivyo ni 4th Street. Alafu angalia compare mahali kuna do job. Naishi 4th Street, natembea hapo navuka Highway 7, navuka hivyo wengine na kam kwa building pale hivyo, hapo niko naishi kitambo by the way. So hiyo ndio kama trick ingine unafaa kujua. Ukiishi States, make sure job yako ya first iko to the nearest of your residence as much as possible. Juu utakuwa na ride, utakuwa na msaa kupick up every day. Itabidi tu ujishughulikie mwenyewe mpaka upate nini? Upate means za kuenda job back and forth. So mimi nilikuwa natembea, ilikuwa walking distance. So supposedly ni kama 2 blocks north from my house. Mna ndio tunakaribia saa Walgreens hapo hivyo. Hii ni Walgreens hapo ukiangalia from a distance. Hapo MGM, alafu Walgreens. Alafu hiyo apartment hiyo inaitwa Summit on 7. Unaona hivyo? Kuna building moja pia hapo hivyo inaitwa Caribou Coffee. Caribou kama Caribou Coffee. Nyuma yake kuna Starbucks pia, nyuma ya Walgreens. Umeona hii sasa ndio neighborhood. Kuna apartment buildings on the other side, on the left side. So hizo streets zinaendelea hivyo hivyo. Inaitwa Golden Apartments on the other side. Alafu nyuma hizi buildings zote hizo kama unaona from a distance, townhome inaitwa Brentwood Townhomes. Nifaa kurent huko lakini income yangu ingetoshea. That would have been the best place to live. Ningekuwa natembea hata si one block, navuka tu barabara moja, hiyo inaitwaje hiyo barabara? Inaitwa Robinswood Lane. Ingekuwa easier sana. So by the way, hapo ni Walgreens bado.
Nimepark hapo between hizi building mbili, ukiangalia poa utaniona. Sijui kama utaniona kama view iko fiti sana, lakini niko hapo between the two buildings approximately. Umeona sasa? So this is where I used to work. Nimekaa hapa sijui ni the last, nilikaa 2 years hiyo job, by the way. To be honest, this is one of the best jobs I ever worked kuja America. Kabisa. Ilikuwa one of the best jobs, hands down. Ni vile tu ilikuwa hailipi poa, unaona? So nilikuwa ambitious. So nimepark gari hapa in between hizi two buildings. So on your left hand side hiyo ni Walgreens, on the right hand side ni Summit on 7 Apartments. Unaona? Nateremka chini polepole, ukiangalia from a distance uniona. Niko nyuma ya Starbucks, by the way. Hapo hivyo. So nateremka tu chini polepole na karibia mahali niko. Umeona from a distance. So behind me at the same time, hiyo inaitwa hizo zinaitwaje hizo nini, Brentwood. So unaona van ndio hiyo. Niko ndani ya van, by the way, sijui kama mnaniona. Sasa niangalie labda from a distance na try kulower drone. Nisema ndafanya hii video one day, at least tuko na hiyo evidence. Muone mahali nilianzia maisha, ndio one of you guys atakuwa ile inspired aone siwe peke yako, anybody can do this. Unaona? So at the same time nimekam na drone chini kidogo, hii building on the right side, that's where I used to work. That was my store. Alafu hapa ni nyuma ya Starbucks. So naona ndio hiyo van hapo hivyo. Leo niko na van, by the way. Nimetoka tu kwa naenda story mob. Naona. So drone hainaga microphone. So because of that lazima nipatie voice over. Do it make sense? So hapo hivyo ndio hiyo van hapo hivyo. Barabara iko nyuma yangu. Hiyo unaona hapo hivyo from a distance inaitwa Robin Wood Lane. Naona? Robin Wood Lane. So niko parking ya hiyo Summit on 7. Ndio hiyo van. Hebu notice license plate nasema nini? Maisha States. Ndio hiyo sasa. Just in case. Wacha basi niangushe drone chini bana. Tumekuwa hapa hivi for a while mazee. Nimechoka kiasi. So hapa hivi ilikuwa video naenda kwa hawa ya best yangu saa hii. Kwenda kunini? Ku clean up kidogo hivi na labda ndawamekia video ya house tour. Ama labda mshai watch, sijui. Nitaona ile ndani order gani. Acha ni pick up hiyo drone basi. Na ndio mimi hapo hivyo. Just in case ukashindwa nani na fly drone ni mimi. Naona come all the way, alafu nishikishe chini. Mui grab, by the way, sitaki guse chini. Naona ndio mimi album mwenyewe. Kuna baridi kiasi, by the way, so usinifault sana. Sasa naenda kugrab hiyo, that got it. Sasa thanks mazee kwa kuwatch video. Tutaonana baadaye basi. Wazi wazi.
Maisha States.